Eleza wajibu wa lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa. Ina wajibu gani? Kazi yake ni gani ya Kiswahili kama lugha ya taifa ya Kenya? Kwanza ni kitambulisho cha jamii. Yaani inatambulisha jamii ya Wakenya. Pili ni nyenzo ya mawasiliano. Ni vile huu unasema ni chombo cha mawasiliano. Kwa hivyo watu wanaweza kuwasiliana miongoni mwao, kuunganisha watu asili mbalimbali. Hiyo ndiyo kazi nyingine ya lugha ya Kiswahili kwenye taifa hili la Kenya, kuunganisha watu asili mbalimbali. Kupitisha sera. Kwa hivyo inaweza kujulisha hawa wananchi, hizi ndizo sera ambazo zinapitishwa na serikali ili watu waweze kujenga taifa. Kwa hivyo ni kupitisha sera rasmi. Pia kuwapa Wakenya hadhi, yaani wanaweza kuonea fahari, wanasema Kiswahili ni chao. Kwa hivyo kuwapa Wakenya hadhi. Wajibu wa Kiswahili kimataifa. Kwa hivyo Kiswahili kinafanya kazi gani kimataifa? Kwanza ni chombo cha mawasiliano katika mataifa mbalimbali duniani, ni chombo cha mawasiliano, watu wanaweza kuwasiliana. Pia ni somo linalofundishwa, ni somo mojawapo ambalo linafunzwa katika shuleni na vyuoni. Ukiangalia hapa Kenya inafunzwa shuleni na vyuoni, na pia ukiangalia Tanzania. Kwa hivyo ni somo mojawapo. Pia Kiswahili kinatumiwa kupeperushia matangazo, kupeperushia matangazo, kupeperushia matangazo. Kisha ni lugha rasmi, ni mojawapo wa lugha rasmi katika Umoja wa Afrika, Muungano wa Umoja wa Mataifa, yaani ni mojawapo wa lugha rasmi.